Hivyo ndugu yangu, mimi nakusihi tu kwa upendo wa Mungu ya kwamba kwa minajili yako na kuomba tafadhali karibia, kwa maana ndugu yangu, najua ya kwamba wakati mwingi unapoona mhubiri karibu na wewe, wakati mwingine unahofia kwamba mhubiri akimaliza kuhubiri atakuuliza ya kwamba usimame na kazi ya Bwana, atakuuliza ya kwamba uweze kusaidia kulipia stima, uweze, mhubiri ametoka Nairobi, uweze kusimama na kazi ya Bwana. Lakini tunakuambia kwamba kanisa ya Mungu hatutaleta chondo hapa pembeni pembeni, sijui hapo kwa kibanda, sijui hapo sokoni, tukiwauliza ya kwamba msimame na kazi ya Bwana. Lakini ndugu yangu, wewe dada yangu mpendwa katika Mwenyezi Mungu, nakuuliza ya kwamba kwa minajili yako sogea, kwa sababu hatutakuitisha sadaka. Kwa maana kitabu inasema vipi, mwalimu wangu? Katika kitabu cha Mathayo sura ya 10 aya ya 7 na aya yake ya 8 inasema namna gani, mwalimu, kwa wepesi, ili usikia kwamba hatutakuja hapa tusimame tuanze kukwambia kwamba utoe sadaka kwa ajili ya mhubiri ama kwa ajili ya mahubiri. Biblia inasema namna gani? Twende mwalimu.
Ni katika Mathayo 10 aya yake ya 7 na ya 8.
Haya, twende.
Na katika kuenenda kwenu,
Na katika kuenenda kwetu,
hubirini mkisema,
Haya, kitabu inasema ya kwamba katika kuenenda kwetu ni vizuri tuhubiri tukisema ya kwamba, twende mwalimu wangu,
ufalme wa mbinguni umekaribia.
Na ufalme wa mbinguni umekaribia. Ndivyo ilivyo, hatuna shaka. Sijui kana kwamba katika maeneo hii ya Ihigaini, kana kwamba kuna mtu ajui ya kwamba siku za kurejea kwake Yesu Kristo, ama yule tunamuita kwa Kiebrania Yashua Hamashia, sijui kana kwamba kuna mtu hajui ya kwamba amekaribia sana kukuja. Sisi sote najua kwamba tuna ufahamu ya kwamba amekaribia huyo Mwokozi wa dunia. Kwa hivyo tunaambiwa kwamba tuhubiri tukisema ya kwamba ufalme wa Mwenyezi Mungu umekaribia. Shuka chini mwalimu wangu, twende.
Pozeni wagonjwa.
Biblia inasema pozeni wagonjwa, shuka chini.
Fufueni wafu.
Tufufue wafu, shuka chini.
Takaseni wenye ukoma.
Endelea.
Toeni pepo.
Maliza.
Mmepata bure, toeni bure.
Kwa hivyo tunaambiwa kwamba kwa maana hii neno tumepewa bure, na sisi tunaambiwa kwamba tupeane bure, na ndio maana hautaona tumekuja sijui na kakofia nakwambia changa changa, hutaona tunakuja na karatasi, hutaona chondo pembeni pembeni, tukiuliza msimame na kazi ya Bwana. Na kwa hiyo ndugu yangu, na kuomba kwa upendo wa Mungu, karibia tuweze kujifundisha maneno ya unabii, maneno ya kitabu, maneno ya Biblia ambayo uko nayo nyumbani. Mimi hapa nimesimama kwa minajili gani, mwalimu wangu? Mwalimu wangu, naomba uweze kumakinika, kwa maana mimi nimesimama kwa minajili gani, ama nimesimama kwa sababu gani? Katika kitabu cha Ayubu 6 aya yake ni ya 28. Kwa maana mtu wa Mungu, tutaweza kukujulisha ya kwamba sisi hivi tumesimama hapa, hatujakuja ili tukudanganye danganye, ili tuweze kutoa kitu katika mfuko wako, ama hatujakuja hapa ili tuweze kuongeza idadi katika kanisa. Hapana. 6:28 kitabu cha Ayubu, mwalimu wangu, tena inasema namna gani? 6:28, mwalimu wangu changamka. 6 aya yake ni 28, kitabu ya Ayubu. Twende, inasema namna gani?
Ni katika Ayubu 6 yake 28 imeandikwa.
Basi twende.
Sawa basi.
Aha.
Sasa basi iweni radhi kuniangalia.
Biblia inasema basi watu wa maeneo haya iweni radhi kuniangalia, iweni radhi, makinikeni kuniangalia, kunipa macho yenu. Kwa maana namna gani, mwalimu wangu? Shuka chini.
Kwani hakika sitanena uongo usoni penu.
Kwa maana mimi sitanena maneno ya uongo, mimi sitakudanganya. Kwa maana ndugu yangu, nikikudanganya, 19 aya yake ni ya 5 Mithali, nikikudanganya ndugu yangu, ninajua ya kwamba nitahukumiwa. Nikisimama hapa nikwambia kwamba utabarikiwa, ila wewe ni mtu mwenye dhambi, ndugu yangu, nitaweza kuangamizwa. Kwa maana Mungu anaangalia kwamba ubadili njia zako, ubadili tabia zako, Ili ubarikiwe na zaidi sana upewa uzima. Lakini angalia, mwalimu akafundisha akasema ya kwamba siku za mwisho kutatokea na manabii wa uongo na walimu wa uongo, wanawadanganya danganya watu wakiangalia kwamba watatoa kitu ndani ya mfuko yako. Lakini Biblia inasema namna gani? Iweni radhi kuniangalia, kwa maana sitanena maneno ya uongo. Shuka chini mwalimu wangu sasa, 19 yake ya 5.
Ni katika Mithali 19 aya yake ya 5 imeandikwa, Shahidi wa uongo hakosi ataadhibiwa.
Tupe ujumbe mwalimu. Shahidi wa uongo, mhubiri muongo hakosi ataadhibiwa. Nikisimama hapa nikudanganye danganye, Biblia imesema shahidi wa uongo hakosi ataadhibiwa. Zaidi ya yote itafanyika namna gani? Sushuke chini mwalimu wangu.
Wala asemaye uongo hataokoka.
Asanti sana. Kwa hiyo mimi na ndugu zangu tukisimama hapa tukudanganye danganye, Biblia inatushuhudia kusema ya kwamba hatutaokoka. Kwa hiyo ndugu yangu, tutawaambia maneno ya kweli, tutawaambia maneno ya kweli jinsi imeandikwa katika kitabu, jinsi imeandikwa katika Biblia. Ndugu yangu, unapotazama katika kibao hiki unaona ya kwamba kuna mambo ya ajabu ajabu, mambo ambayo hujawahi yaona pengine. Pengine unapopita pita unauliza, unasema sijui hawa wanyama ama huyu mtu sanamu sanamu, pengine ndio hiyo kanisa inaabudu ama namna gani? Lakini kwa minajili yako na kuuliza ya kwamba tuweze kujongelea ili tukajifundishe pamoja na ukajua haya maneno ni kitu gani, kwa maana hii ni Biblia yako, Biblia yako ambayo unakaa nayo, Biblia ambayo iko kwako kwa nyumba. Hii ni Biblia ambayo iko kwa simu yako. Lakini ona taratibu ya kishetani, taratibu ya kishetani. Mtu tunaenda shambani kuanzia Jumatatu hadi Jumatatu, nafanya kazi kuanzia Sunday hadi Sunday nyingine, tunadanganyika, hatusomi Biblia. Na ndio maana kanisa ya Mungu ikikuja haya na maneno haya, nasema hii kanisa iko na maajabu ajabu, hii kanisa iko na wanyama wanyama. Lakini Biblia inashuhudia kusema namna gani mwalimu? Isaya sura ya 30 aya yake ni ya 8, ili usikie hivi tumechora hawa wanyama, na ukienda ndani ya Biblia hutaweza kuyaona ama hutaweza kuona wanyama haya. Ndugu yangu, usije ukasema tunakudanganya, lakini Biblia inasema namna gani kuhusu picha hizi? Soma mwalimu wangu.
Ni katika kitabu cha Isaya 30 aya yake ya 8.
Aya, shuka chini haraka haraka mwalimu.
Imeandikwa Haya, enenda sasa.
vipi? Haya, Enenda. Biblia inasema haya, enenda sasa, shuka chini.
Andika neno hili katika kibao mbele ya macho yao.
Mungu anasema neno na ambayo ilipatiwa nabii iandikwe katika kibao machoni pa wanadamu. Shuka chini mwalimu wangu.
Lichore katika kitabu.
Mungu anasema maneno haya yachorwe katika kitabu ama katika ubao. Angalia ndugu yangu, tumechora sawasawa na jinsi Biblia inasema ya kwamba yachorwe katika kitabu. Shuka chini mwalimu wangu.
Ili liwe kwa ajili ya majira yatakayokuja, kwa ushuhuda hata milele.
Kwa hiyo haya mambo na ambayo unaona tunaambiwa ikwe ni ushuhuda wa mambo na ambayo yatakuja. Kwa hiyo hii ni kitu gani? Hii ni ile tunaita unabii, prophecy. Lakini hebu angalia ndani ya kanisa ama nyumba za ibada na ambazo tunaenda kila siku ya kuabudu. Ndugu zetu Waislamu tunawapenda sana, wanaenda Ijumaa, wamekuwa siku ya leo. Wengine kama sisi watu wa Sabato tutashiriki siku ya kesho, ndiyo Jumamosi. Wengine ndugu zetu wa Kristo tunaowapenda sana wanashiriki Jumapili. Kwa hiyo tunasikia kwamba katika nyumba za ibada watu hawafundishi unabii, watu hawafundishi unabii, na unabii ndio mwangaza, unabii ndio maneno ya kweli. Ukiwa na unabii wewe huko gizani. Ukiwa na unabii hutadanganyika, shetani hata kudanganya. Lakini shetani amedanganya watu, amedanganya watu kwa minajili ya kwamba watu hawasomi unabii. Maneno inasema namna gani kuhusu unabii? Kitabu cha Ufunuo wa Yohana 1 aya yake ni ya 3. Biblia inasema namna gani kuhusu unabii? Unabii tunaambiwa namna gani kuhusu unabii? Soma mwalimu wangu.
Ni katika Ufunuo wa Yohana 1 aya yake ya 3 imeandikwa, Heri asomaye.
Teremka chini bana. Biblia inasema heri Kwa maana kazi ni Sunday to Sunday, na Biblia imesema heri asomaye, lakini sisi tunakusomea, lakini tunakusomea hupatikani, na ndio maana tunakuambia karibia, kwa maana Biblia imesema heri asomaye ama blessed, mtu amebarikiwa ni yule anasoma. Endelea mwalimu wangu, shuka chini haraka haraka, inasema namna gani? Twende.
Na kuyashika yaliyoandikwa humo.
Biblia inasema na kuandika mambo na ambayo yameandikwa ndani ya kitabu, ndani ya Biblia.
Kwa maana wakati u karibu.
Kwa maana wakati u karibu. Kwa hiyo Biblia inasema ya kwamba yule mtu amebarikiwa ni yule na ambaye anafanya bidii ya kujifundisha maneno ya unabii sawasawa na jinsi tunakusomea. Sasa mwalimu wangu, ili tuingie ndani ya maneno ya unabii, Biblia inasema namna gani kuhusu maneno haya? Ili tuingie sasa ndani ya maneno ya unabii. Petero wa pili 1 aya yake ya 19 na aya yake ya 20. Kwa maana kuna mtu mwingine pia atasema ya kwamba hii mambo ya Biblia, hata wahubiri mkishinda hapa mkitufundisha, Biblia ni maneno ya wanadamu. Mwingine Mkikuyu nilisikia akisema ya kwamba hii ilikuwa ni mambo ya wazungu. Jamani, mnatuletea mambo ya wazungu na sisi tuko na mambo yetu ya Ukikuyuni, tuko na mambo yetu ya kutoa mbuzi na ya kufanya hizo zingine zote ibada. Lakini Biblia inasema namna gani kuhusu Biblia ama kuhusu maneno haya ya unabii na maneno ya Mwenyezi Mungu? Haya, shuka chini sasa mwalimu wangu.
Ni katika Petro wa pili 1 aya yake ya 19 20.
Twende twende.
Nasi tuna lile neno la unabii.
Biblia inasema ya kwamba tuko na ile neno halisi ya unabii
lililo imara zaidi,
na neno la unabii lipo imara zaidi. Endelea.
Ambalo mkiliangalia,
ambalo tukiangalia neno la unabii
kama taa ing'aayo mahali penye giza.
Kwa hivyo tunaambiwa kwamba yule mtu ako na unabii, prophecy, ni kama taa inayong'aa mahali penye giza. Endelea.
Mwafanya vyema,
tunafanya vyema
mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu.
Shukrani sana mwalimu wangu. 20 na 21 haraka haraka.
Mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko.
Endelea.
Upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu.
Shuka chini.
Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu.
Kwa hivyo tunaambia kwamba maneno ya unabii ama maneno ya Biblia, hakuna maneno yaliletwa na mwanadamu. Kwa hiyo wale wanasema ya kwamba Biblia iliandikwa na wanadamu, ni vizuri ujue ya kwamba Biblia iliandikwa na Mwenyezi Mungu akitumia wanadamu. Kwa hiyo wanadamu walifanya ni kuandika tu, lakini maneno ilitoka kwa Mwenyezi Mungu. Maji na mfereji, kipi cha haja sana? Ni maji, lakini mfereji inatumika kupeleka maji. Ndugu yangu, Biblia ni maneno ya Mwenyezi Mungu, na ndiyo maana unaona ya kwamba Biblia ni maneno ya kweli na Biblia ni ya haki. Thibitisha mwalimu wangu katika kitabu.
Sijamaliza pale mwalimu.
Haya, malizia malizia haraka haraka.
Bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu.
Basi ndio hiyo sasa, wanadamu waliongea maneno yaliyotoka kwa Mungu
wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Asanti sana mwalimu wangu. Kwa hivyo wanadamu walioandika Biblia haikuwa maneno yao, haikuwa maneno ya Musa, haikuwa maneno ya Paulo, ilikuwa maneno ya Mwenyezi Mungu, lakini Musa akatumika kama mfereji kufikisha maji. Ndugu yangu, ni vizuri ujue ya kwamba kitabu ni ya kweli na ni ya haki. Thibitisha mwalimu wangu, katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya ya 19 ama 16, usikie ya kwamba hapa kuna maneno ya unabii ambayo ilitabiriwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Inatukia namna gani? Shuka chini sasa mwalimu wangu.
Ni katika Mwanzo 3 aya yake ya 16.
Twende.
Akamwambia mwanamke, Hakika nitakuzidishia uchungu wako.
Ndiyo hiyo. Asanti mwalimu, twende kwa utaratibu. Wakati Mwenyezi Mungu anaambia Adamu, mimi nimekuumba na kuweka katika shamba la Edeni, ukule matunda yote, ila usikule ile ambayo iko katikati mwa shamba. Mwenyezi Mungu katika hali hii alipokuta kwamba Adamu na Hawa wamefanya dhambi na kukula matunda ambayo alionya, sasa anamwambia mwanamke, wewe mwanamke, kwa maana ulifanya maneno ya kubadilisha ile amri nilisema. Sasa rudia mwalimu wangu, inasema namna gani?
Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako
Mwanamke akaambiwa, na ndio hiyo sasa. Shuka chini mwalimu wangu.
Na kuzaa kwako, kwa utungu Utazaa watoto.
Hebu angalia hapa, ili nikwambie Biblia ni ya kweli na ni ya haki. Mwanamke akipata mimba, akienda kupata mtoto, hata kama yeye ni rais, hata kama wewe ni nani, lazima upate utungu sawasawa na jinsi Biblia inasema, kuthibitisha kwamba Biblia ni ya kweli na Biblia ni ya haki, na haya maneno hapana maneno ya wanadamu, ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Mwalimu wangu, soma Danieli sura ya 7 aya ya kwanza ili usikie ya kwamba hapa kuna wanyama wanne. Hapa kuna wanyama wanne. Mnyama wa kwanza ni mnyama mfano wa simba, ana mabawa. Mnyama mwingine mnyama aina ya dubu ama bea. Mnyama mwingine wa tatu ni mnyama mfano wa chui, ana vichwa nne na mabawa. Na hapa kuna mnyama mwingine wa ajabu ajabu. Hii ni Biblia, usije ukachanganyikiwa, usije ukachanganyikiwa. Lakini Biblia inasema namna gani? Twende sasa, mwalimu wangu, sura ya 7 ya kwanza kitabu cha Danieli, twende.
Ni katika Danieli 7 aya yake ya kwanza.
Twende.
Katika mwaka wa kwanza wa Belshaza mfalme wa Babeli, Danieli aliona ndoto na maono ya kichwa chake kitandani mwake.
Twende.
Basi akaiandika ndoto, Akatoa habari ya jumla ya mambo hayo.
Shuka chini.
Danieli akanena akisema,
Sasa ndiyo hii imekuwa ni ndoto Danieli mtumishi wa Mwenyezi Mungu ameota. Danieli akaota akaona ya kwamba kulikuwa na nini, mwalimu wangu? Endelea.
Naliona katika maono yangu wakati wa usiku.
Danieli nabii wa Mungu anasema katika maono ya usiku aliota akaona kitu gani? Endelea.
Tazama, hizo pepo nne za mbinguni zilivuma kwa nguvu juu ya bahari kuu.
Naomba mtu wa maeneo haya, kama uko na kalamu na karatasi, hebu andika maneno haya. Kitu cha kwanza Danieli aliona kulikuwa na pepo nne ama four winds, upepo zilikuwa zinavuma kwa kasi sana, upepo ruhuho. Shuka chini mwalimu wangu, hiyo ni kitu cha kwanza ambao Danieli aliona. Endelea.
Ndipo wanyama wakubwa wanne wakatoka baharini.
Ndio hiyo kitu cha pili, andika kama una mahali unaandika. Kitu cha kwanza ni pepo nne zilikuwa zinavuma kwa kasi. Kitu cha pili aliona wanyama wakubwa wanne. Endelea sasa mwalimu wangu.
Wakatoka baharini.
Wanyama walitoka baharini. Kuna wanyama na wanatoka baharini. Sasa wacha tusikie kama ilikuwa mamba ama kiboko. Shauri kiboko na mamba ndio wanakaa majini. Shuka chini sasa mwalimu wangu.
Watu wa namna mbalimbali.
Lakini hao wanyama walikuwa wametofautiana. Kila mnyama alikuwa na tofauti na mnyama mwingine. Shuka chini mwalimu wangu.
Wa kwanza alikuwa kama simba.
Ndio huu. Wewe mtu wa Ihigaile, umeona wapi simba anatoka ndani ya maji? Ama simba wa huku wanatokaga majini? Ya, kwa maana mimi nimetoka maeneo ya Kiambu. Pengine simba wa hapa, mwalimu wangu utaniambia wewe ni wa maeneo hii. Simba wa hapa anatoka majini ama anakaa majini?
La hasha mwalimu.
Lakini wa Biblia Anakaa msituni.
Anakaa msituni.
Lakini simba wa Biblia alitoka majini. Wewe mtu wa Mungu, karibia tukufu tuweze kufumbua kifumbu ama mafumbo haya. Haya, shuka chini sasa mwalimu wangu.
Naye alikuwa na mabawa ya tai.
Hebu sikia maneno ya kiajabu. Simba huyo alitoka ndani ya maji na tena alikuwa na mabawa. Umeona wapi simba na mabawa? Umeona wapi simba na mabawa? Lakini simba wa Biblia alikuwa na mabawa. Shuka chini mwalimu wangu.
Nikatazama, hata mabawa yake yakafutuka manyoya.
Nikatazama, Mwalimu, nipe mnyama wa pili.
Mnyama wa pili. Aya ya 5.
Twende.
Na tazama, Mnyama mwingine wa pili.
Tazama nini? Ndio hiyo, kukaonekana mnyama mwingine wa pili Mnyama kama dubu.
kama dubu.
Wewe umeona wapi dubu? Mnyama dubu ama dubu wanasema anaishi in ice places ama mahali kuna hiyo tunaweza sema. Lakini mnyama mwingine wa pili kama dubu ama bea. Shuka chini.
Naye aliinuliwa upande mmoja.
Hebu angalia hapa, dubu ama bea ameinuka upande mmoja, upande mmoja ameinuka, mwingine upande ameteremka. Shuka chini mwalimu wangu, inasema namna gani?
Na mifupa mitatu ya mbavu ilikuwamo kinywani mwake.
Na huyu dubu alikuwa ameuma bavu tatu ama mifupa katika mdomoni mwake. Haya, shuka chini sasa mwalimu wangu, mnyama wa tatu.
Mnyama wa tatu aya yake ya 6.
Twende.
Kisha nikatazama na kumbe,
Kisha Danieli akatazama na kumbe kitu gani mwalimu wangu? Twende tupe ujumbe.
Mnyama mwingine kama chui.
Kuna mnyama mwingine watatu alikuwa kama chui ama Chita. Shuka chini mwalimu wangu.
Naye juu ya mgongo wake alikuwa na mabawa manne kama ya ndege.
Wewe umeona wapi? Umeona ama ulisikia wapi kuna chui ako na mabawa manne kama ya ndege? Leopard hajaonekana. Shuka chini.
Mnyama huyo alikuwa na vichwa vinne.
Na huyu chui alikuwa na vichwa vinne. Kawaida chui wa kawaida ako na kichwa kimoja sawa, lakini chui wa Biblia alikuwa na vichwa vinne na alikuwa na mabawa. Mwalimu wangu, tupe sasa maneno katika mnyama wa nne inasema namna gani?
Aya yake ya 7, mnyama wa nne.
Aya 7:7 Danieli.
Baadaye nikaona katika njozi ya usiku.
Danieli akaona katika maono ama katika ndoto ya usiku, akaona akasema namna gani?
Na tazama, mnyama wa nne.
Na tazama, Sikiza, kulionekana mnyama mwingine wa nne. Ndugu yangu, usiende mbali, hawa wanyama tutajifundisha na tutasikia wanyama hawa walikuwa kitu gani na imefanyika namna gani. Sasa ilionekana mnyama mwingine, mnyama wa nne. Teremka chini.
Mwenye kutisha.
Sikiza, mnyama wa nne alikuwa anatisha, na huyo mnyama alikuwa na nguvu, na huyo mnyama alikuwa na uwezo wa kufanya mambo makubwa,
mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma,
naye huyo mnyama alikuwa na meno ya chuma na hiyo meno ilikuwa makubwa sana.
makubwa sana,
Hebu angalia hapa, mnyama ndani ya dunia hakuna mnyama ako na meno ya chuma, hajaonekana. Lakini Biblia inasema mnyama wa nne alikuwa ni mnyama wa kutisha na alikuwa na meno ya chuma ambayo ilikuwa ni makubwa sana. Sasa mtu wa Mungu, mpaka hapo sijui umepata nini, sijui tangu hapo umeelewa kitu gani. Lakini tumesikia mnyama wa kwanza mfano wa simba ana mabawa, mnyama wa pili mfano wa dubu ameuma bavu tatu, mnyama wa nne mfano wa chui, na mnyama wa nne ama mnyama wa tatu mfano wa chui, na mnyama wa nne alikuwa mnyama wa ajabu ajabu. Wacha tukufundishe, tukwambie Biblia inaposema kuhusu wanyama inasema kitu gani. Haya 7:17 Danieli, ili usikie wakati ama kabla ya hiyo, mwalimu wangu, Hosea 12 aya yake ni ya 10. Kitabu cha Hosea 12 aya yake ni ya 10, ili usikie wakati Biblia inasema kuhusu wanyama inamaanisha kitu gani. Twende sasa mwalimu wangu.
Ni katika kitabu cha Hosea 12 aya yake ya 10 imeandikwa Tena nimenena na hao manabii.
10. Mungu anasema amenena na manabii kama Danieli. Endelea.
Nami nimeongeza maono.
Mwenyezi Mungu anasema ameongezea maono. Shuka chini.
Na kwa utumishi wa manabii nimetumia mifano.
Sasa Mungu anasema katika maneno hayo tumesikia ametumia mifano. Kwa hiyo Mungu anaposema wanyama hamaanishi wanyama, lakini anafananisha. Sasa mwalimu wangu, nataka tuangalie hivi, tunaambiwa hao wanyama, Mwenyezi Mungu akasema ametumia mifano. Sasa anafananisha, anasema kitu gani? Kitabu cha Danieli nabii sura ya 7 aya ya 17, tusikie hawa wanyama ambao Biblia imesema kumeonekana wanyama wanne. Tusikie hawa wanyama ni kitu gani, ili watu wa Mungu wasije wakaogopa wakaona wanyama waseme tumeona kanisa ingine pale pembeni pembeni na kuja na wanyama inadanganya danganya. Soma sasa mwalimu wangu, inasema vipi? Danieli sura ya 7:17, twende kwa haraka haraka.
Katika Danieli 7:17. Wanyama hawa wakubwa walio wanne.
Sasa angalia hapa, tunasikia kwamba wanyama hao wakubwa wanne ndio hawa. Kuna simba, kuna dubu, kuna chui na mnyama mwingine wa ajabu ajabu. Tukaambiwa ya kwamba wanyama hao wakubwa walio wanne, endelea.
Ni wafalme wanne watakaotokea duniani.
Rudia.
Ni wafalme wanne watakaotokea duniani.
Rudia tena.
Ni wafalme wanne watakaotokea duniani.
Kwa hivyo tunaambiwa kwamba hawa wanyama wanne ni wafalme wanne watakaotokea duniani. Mwalimu, kitendawili tumetegua hatujategua?
Tumetegua mwalimu.
Mwalimu wangu tafadhali changamka, changamka bana.
Yes.
Tunaambiwa kwamba wanyama walio wakubwa wanne ni wafalme wanne watakaoshuka ama kutokea hapa duniani. Sasa wacha tuingie katika mambo ya kihistoria ama mambo Ya mambo ambayo yametukia. Tunaona ya kwamba tangia misingi ya dunia kuwekwa na Mwenyezi Mungu, tumekuwa na wafalme wanne ambao wametawala dunia yote. Tumekuwa na wafalme wanne, na wale waliosoma tutakubaliana ya kwamba ufalme wa kwanza ulitawaliwa na mtu aliyeitwa Nebukadnezar ama Nebukadneza, na ndiye anasimamiwa na huyu simba. Tutaweza kufumbua hayo. Mnyama wa pili ama ufalme wa pili kutawala dunia yote kwa njia kubwa sana ulikuwa ufalme wa mtu alikuwa akiitwa ama watu wawili, kwa maana ilikuwa ni ufalme ya watu wawili. Ulikuwa ufalme huo unajulikana kama Medo and, ama Median and Persian, ambao ulitawaliwa na wafalme wawili, mmoja aliitwa Cyrus, mwingine akaitwa Darius. Na ufalme wa tatu ambao ni mashuhuri sana ama ufalme unajulikana sana ulikuwa ufalme wa Kigiriki ama Grecian Kingdom ambao ulitawaliwa na mfalme aliyeitwa Alexander mashuhuri ama Alexander the Great. Na watu wa Mungu, maneno haya tunajua ni ya kweli. Ukienda katika mji wa Egypt ama Misri, utakuta ya kwamba kuna mji unaitwa Alexandria ama Alexandria. Huo mji unaitanishwa na mfalme wa tatu ambaye aliitwa Alexander the Great ama Alexander mashuhuri. Ufalme wa nne na ndio ufalme na ambao unatawala hadi ya siku ya leo ni ufalme wa Kirumi ama Roman Kingdom. Lakini kabla tufike hapo, wacha tuangalie ndani. Hiyo ilikuwa ni mambo ya historia. Wacha tuangalie ndani ya kitabu. Je, hivi mhubiri amesema ufalme wa kwanza ulikuwa ufalme wa Nebukadneza? Amedanganya danganya ama ameongea ukweli? 2:37 38 kitabu cha Danieli, ili usikie. Hivi tumesikia katika mambo ya kihistoria ya kwamba ufalme wa kwanza ulikuwa ufalme wa Nebukadnezar. Hebu angalia, tulisomeshwa shuleni ya kwamba mfalme Nebukadneza aliweza kutomheshimu Mwenyezi Mungu, akatupwa kichakani miaka 7, akakula nyasi kama kondoo, akafanya kupatwa na umande miaka 7. Sasa thibitisha, je, ufalme wa kwanza ulikuwa ufalme wa Nebukadnezar ama mhubiri anadanganya danganya? Tupe ujumbe mwalimu wangu.
Ni katika Danieli 2:37 38.
Twende.
Wewe e mfalme.
Sasa huyu ni Danieli anapatia mfalme maneno ya unabii, anamwambia sasa, e mfalme. Sasa alikuwa akiongelesha mfalme aliitwa Nebukadnezar. Ukisoma vizuri hiyo Danieli sura ya 2 ama chapter 2 ya Danieli, shuka chini mwalimu wangu.
Huu mfalme wa wafalme.
Ndio hiyo, Danieli anamwambia wewe mfalme, you are king of kings. Siku hizi naona watu hawaheshimu rais, naona siku hizi watu wanatukana rais, lakini Biblia inasema mfalme aheshimiwe, na ndio maana Danieli anamwambia e Danieli, wewe ni mfalme wa wafalme. Shuka chini mwalimu wangu.
Na Mungu wa mbinguni amekupa ufalme.
Mungu amekupa ufalme. Mungu anamwambia mtu anaitwa Nebukadneza ama Danieli anaambia Nebukadnezar ya kwamba Mungu amekupa ufalme. Shuka chini.
Na uwezo na nguvu, na utukufu na kila mahali wakaapo wanadamu.
na uwezo endelea, na utukufu, Shuka chini.
Wanyama wa kondeni na ndege wa angani amewatia mkononi mwako.
Endelea.
Naye amekumilikisha juu yao wote.
Shuka chini.
Wewe u kichwa kile cha dhahabu.
Asanti. Ukisoma hiyo utasoma siku nyingine, utasikia ni unabii mwingine, lakini kichwa kilisimamia ufalme wa kwanza, na ndiye huyu ambaye anafananishwa na simba. Na unaona simba huyu ana mabawa. Mabawa inamaanisha namna gani? Mabawa inamaanisha huu ufalme ulienea kwa haraka sana, kwa maana kama ndege anatoka hapa kuelekea Kangema anafika haraka sana hata kuliko pikipiki ama kitu kingine chochote, kumaanisha ufalme huu wa Nebukadnezar ulienea kwa haraka sana. Lakini hebu angalia, Nebukadnezar alipoasi maneno ya Mwenyezi Mungu alifanya kukufa, na alipokufa mtoto wake aliyeitwa Belshaza, Belshaza akawachiwa ufalme na baba yake, lakini akakuwa na kiburi. Hebu kumbukeni, na tunafanya hongera sana kwa waimbaji, waliimba wimbo unaitwa Mene Mene Tekeri na Peresi. Sasa angalia, wakati Nebukadneza alikufa, ufalme ukachukuliwa na mtoto wake. Huyo mtoto alikuwa na kiburi, na Mwenyezi Mungu akasema ya kwamba atamnyang'anya ufalme na kupatiana ufalme kwa watu wengine. Kitabu cha Danieli sura ya 4 Aya ya 31 utasikia ya kwamba ufalme wa kwanza ulipokwisha tulipata ufalme wa pili. Sasa tusikie, historia ilisema ya kwamba ufalme huo ulikuwa ufalme wa Median and Persian. Wacha tusikie ama ndivyo Biblia inasema ama tunasema tofauti. Soma mwalimu wangu sasa.
Ni katika kitabu cha Danieli 5 aya yake ya 31.
Basi tupe ujumbe.
Na Dario Mmedi.
Sasa soma sasa, anzia 29.
29. Ndipo Belshaza akatoa amri.
Ndio huyo kijana wake Nebukadneza katika ufalme wa kwanza alipojiinua akapata kiburi ama majivuno machoni pa Mungu. Mungu akasema ataondoa ufalme, ataondoa hiyo ufalme na kuleta ufalme mwingine wa pili. Teremka chini mwalimu wangu.
Aya yake ya 30. Usiku huo huo.
Haya, ndio hiyo Biblia inasema usiku huo huo
Belshaza mfalme wa Kaldayo akauawa.
Ndio hiyo mfalme wa kwanza ama mtoto wa Nebukadnezar akaweza kuuawa. Endelea.
Na Dario Mmedi akaupokea ufalme.
Ndio hiyo Dario Mmedi akapokea ufalme, na ndio tulisikia ya kwamba ufalme huu ulikuwa wa Median and Persian na ulikuwa na wafalme wawili. Mfalme wa kwanza nikakwambia aliitwa Dario, ndio hiyo Biblia imesema, na huyo mwingine alikuwa anaitwa Cyrus. Kumbuka kuna mambo nilikwambia mtu wa Mungu, ya kwanza uandike mahali. Tulisikia ya kwamba huyu dubu alikuwa upande mmoja ameinuka, sawa, kumaanisha ya kwamba katika ufalme huu ambao ulikuwa na wafalme wawili, mfalme mmoja alikuwa na nguvu kuliko ule mwingine, na ndio maana dubu huyu alikuwa upande mmoja ameinuka. Lakini tulisikia ya kwamba huyu dubu alikuwa ameuma bavu tatu katika kinywa chake, alikuwa ameuma bavu tatu. Tukirejea mambo ya historia, utasikia kwamba katika ufalme huu wa pili hizo bavu tatu ilisimamia the three main capital cities, ama maeneo matatu makuu ambao ufalme huu ulikuwa umefanya makao makuu. Katika eneo moja ama hizi bavu tatu zilisimamia maeneo matatu. Eneo moja ilikuwa ni Egypt, ingine ilikuwa ni Libya na hiyo ingine ilikuwa Babilonia. Sawa sawa na jinsi Biblia inasema, ilikuwa ama ufalme huu ulikuwa na bavu tatu. Katika ufalme wa tatu, mwalimu wangu, angalia katika Danieli sura ya 8 aya yake ya 16. Ufalme huu wa tatu tumesikia ni ufalme wa Alexander the Great ama Alexander mashuhuri, Alexander the Great. Ndugu yangu, hiyo tulisoma sana katika historia katika shuleni. Tulisikia kwamba katika ufalme huu wa tatu, tukirejea katika mambo ya historia ya kwamba ufalme huu ulifananishwa na chui, sawa, kumaanisha ya kwamba huu ufalme ulienea kwa haraka sana, kwa maana chui ana mbio sana, na chui akiwa ameongezewa mabawa, unaona hiyo speed number ama ile haraka ambao huu ufalme ulienea nao. Na tunaona ya kwamba huyu chui alikuwa na vichwa vinne. Hizi vichwa vinne vilisimamia nini? Wakati mfalme huu ambao tunasikia kwamba aliitwa Alexander the Great, wakati aliweza kupiga dunia nzima na akaweza kuconquer the whole world, dunia nzima akaweza kuiteka, alianza ama alipatwa na magonjwa magonjwa na akaweza kukufa, lakini ufalme wake uligawanwa na majenerali wanne, na ndio maana huyu chui alikuwa na vichwa vinne. Jenerali wa kwanza aliitwa Lysimachus, wa pili aliitwa Seruka. Wa kwanza nimesema aliitwa Lysimachus, wa pili Seleucus Nicator, na watatu alikuwa nani mwalimu wangu?
Alikuwa anaitwa Kasanda.
Kasanda, na huyo mwingine Asanti sana.
alikuwa anaitwa Ptolemy.
Walikuwa ni majenerali wanne sawasawa na jinsi tumekutajia. Ukiangalia mambo haya katika mitandao utaweza kuyaona sawasawa na jinsi tunakuambia. Sasa thibitisha, ufalme wa tatu ulikuwa wa Kigiriki ama tunasema tofauti? 8:16. Danieli, mwalimu wangu, twende.
Ni katika Danieli 8 aya yake 21.
Ndio sasa tufanye upasuaji katika anzia 16 mwalimu wangu, ili tufanye upasuaji tujue ya kwamba dunia mzima wakati huu, wewe unaposema Kenya Is an independent country, ama Kenya inajitawala. Ujue ya kwamba Kenya tunatawaliwa na ufalme huu, ufalme wa nne, ufalme wa Kirumi. Soma sasa mwalimu wangu.
Imeandikwa, nikasikia sauti ya mwanadamu katika mto Ulai ulioita na kusema, Gabrieli, mfahamishe mtu huyu maono haya.
Kusema vipi? Endelea.
Basi alipokaribia mahali niliposimama, nami naliogopa alipokaribia.
18.
18. Basi alipokuwa akisema nami, nalishikwa na usingizi mzito, Na uso wangu uliielekea nchi.
Endelea. 19.
19. Akaniambia, tazama, nitakujulisha yatakayokuwa wakati wa mwisho wa ghadhabu, Maana ni wakati wa mwisho ulioamriwa.
Akakwambia, tazama, Endelea.
Yule kondoo uliyemuona,
Ndio hiyo, endelea. Ule kondoo uliyemuona, Endelea.
yule kondoo mume uliyemuona, mwenye pembe mbili, hizo ndizo wafalme wa Umedi na Uajemi.
Ndio hii tulikuwa tumesikia ufalme wa pili ndio ufalme wa Uamedi na Uajemi. Endelea mwalimu wangu.
21. Na yule beberu mwenye manyoya mengi ni mfalme wa Uyunani.
Na yule beberu Endelea. Ndio hiyo sasa, ndio hii the Grecian Kingdom ama ufalme wa Kigiriki, na ndiyo tumekwambia mfalme wake aliitwa Alexander Mashuhuri, na ni heri sana kwa sababu tuko na mitandao, unaweza ingia ndani ya mtandao ukauliza ufalme wa tatu kutawala dunia nzima ulikuwa wa Alexander the Great ama ulikuwa namna gani? Mwalimu wangu, tulipotoka ufalme wa tatu tuingie ufalme wa nne ambao ndio unatawala dunia hadi saa hii, na ndio ufalme na ambao utakaoangamiza dunia. Ni ufalme gani? Mwalimu wangu, shuka chini hapo hapo Danieli.
Ni katika Danieli 8:22 imeandikwa.
Ndio hii ufalme wa Kirumi. Endelea.
Tena katika habari ya pembe ile iliyovunjika, ambayo baada yake zilisimama pembe nne.
Endelea.
Falme nne zitasimama.
Endelea.
Kutoka katika taifa lile, lakini si kwa nguvu kama zake.
Endelea.
Na wakati wa mwisho wa ufalme wao, wakosao watakapotimia, mfalme mwenye uso mkali.
Ndio hii sasa ufalme wa nne, mfalme mwenye uso mkali. Endelea.
Afahamuye mafumbo.
Na huyo mfalme ni mjanja. Tulisikia wanyama wanasimamia wafalme, ati anafahamu mafumbo. Shuka chini mwalimu wangu.
Atasimama.
Mfalme huyo ataweza kusimama. Endelea.
Na nguvu zake zitakuwa nyingi mno,
Na nguvu za mfalme huu zitakuwa ni mingi sana,
lakini si kwa uwezo wake mwenyewe,
lakini nguvu za mfalme huu hazitakuwa zimetokana ndani yake. Hapana. Endelea.
Naye ataharibu kiasi cha kustaajabisha watu.
Na ufalme huu utaangamiza kiasi cha watu kustaajabu. Mtu wa Mungu, acha nikuulize, sisi sote dunia nzima tunatawaliwa na ufalme huu wa Kirumi ambao ulianzia 27 BC, yaani miaka 27 kabla Yesu hajazaliwa, na Yesu alizaliwa ndani ya ufalme huu. Wacha tuangalie mwalimu wangu katika kitabu cha Luka sura ya 2 aya yake ya kwanza, ili usikie wewe unaposema ya kwamba Kenya ni an independent country. Wacha nikuulize swali na usinijibu, ndio uamini tunatawaliwa na ufalme huu. Wakati rais wetu mpendwa na makamu wake tunaowapenda sana, wakati walishtakiwa ya kwamba wako na post election violence, wakati walishtakiwa walipelekwa Hague. Mbona wakapelekwa Hague na hapa kuna makoti? Mbona walipelekwa huko wakashtakiwe na Roman statutes, wakati hapa nchini Kenya tuko na makoti? Lakini rais wetu mpendwa wakapelekwa huko kuthibitisha ya kwamba Kenya na dunia yote kwa ujumla tunatawaliwa na ufalme huu wa Kirumi, ufalme wa Kirumi ambao ulisaidiwa na shetani kuharibu dunia nzima na kukonka the whole world. Ndugu yangu, usikae mbali, tutakufundisha mambo ambayo kwamba hatutakulipisha. Shauri tukikuitisha pesa, hii maneno ni ya thamani sana ndugu yangu, hauwezi lipia. Ndio maana tukuitishi sadaka. Kwa hiyo karibia, tukaweza jifundisha na wewe. Shuka chini mwalimu wangu, tunataka kuthibitisha ya kwamba Yesu Kristo Yeshua alizaliwa katika ufalme huu wa Kirumi. Biblia inasema namna gani mwalimu wangu?
Ni katika Luka 2 aya yake ya kwanza.
Twende.
Siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Agosto.
Ndio hiyo, siku hiyo ilitoka amri kwa Kaisaria Augusto. Shuka
Ulimwengu.
Kwenda chini.
Orodha hii ndiyo ya kwanza iliyoandikwa hapo Kirenio alipokuwa liwali wa Shamu.
Asanti. Kirenio alipokuwa liwali wa Shamu. Shuka chini.
Watu wote wakaenda kuandikwa.
Ndio hiyo, kulitoka amri ya kwamba watu wote dunia nzima, watu wa Kenya, watu wa Ethiopia, watu wa Uchina, wote wafanyiwe kitu inaitwa census ama kuhesabiwa. Na ilitolewa na nani? Augusto. Alitoa dunia nzima, alitoa dunia nzima akiwa na amri ya nani? Kuthibitisha kwamba ufalme huu ulikuwa ama ulianzia wakati ya kwamba Yesu anazaliwa zaliwa, na tunasikia kwamba watu wote wakaweza jitokeza ili wakahesabiwe. Ndugu yangu, thibitisha hiyo. Naye Mariamu na Yusufu wakaenda ili pia wao wakahesabiwe. Endelea mwalimu wangu.
Aya ya 4. Yusufu naye aliondoka Galilaya.
Ndio hiyo, Yusufu aliondoka Galilaya. Endelea.
Toka mji wa Nazareti.
Toka mji wa Nazareti.
Akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehemu.
Hatafikisha hapo. Tunasikia kwamba ufalme huu wa Kirumi uliweza kusema kwamba watu waweze kuhesabiwa, lakini ufalme huu ulipoinuka, ufalme huu wa Kirumi, ndugu yangu, ulipoinuka ulianza kuongea maneno kinyume cha Mwenyezi Mungu. 7:25 Danieli. Ufalme huu ulianza kuongea maneno kinyume cha Mwenyezi Mungu. Mungu akisema simama, ufalme huyu unasema hapana, keti. Mungu akisema njia ya Kangema ni hii, huu ufalme unasema hapana, pitia hii. Kwa maana ufalme huu ulitumika na shetani. Wacha tuangalie sasa 7:25 kitabu cha Danieli inasema namna gani?
Ni katika Danieli 7 aya yake 25.
Twende haraka haraka.
Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu.
Ndio hiyo, ufalme huu wa Kirumi utanena kinyume. Mungu akisema njia ni hii, unasema hapana, sio hiyo. Hapo tutarejea mwalimu wangu, lakini naomba uendelee tusikie maneno mengine.
Naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu.
Ndio hiyo, huu ufalme utawadhoofisha watakatifu. Kuwadhoofisha ni kuwaua mitume. Katika ufalme huu wa Kirumi ndio uliowaua mitume wengi sana duniani nzima. Ndugu yangu, wakati Yesu anazaliwa, kuna mfalme aliitwa Herode. Herode alikuwa wa ufalme huu, alikuwa mtumishi katika ufalme huu, alijaribu kumuua Yesu, na zaidi sana ufalme huu ndio ulioua Masihi, ndio ulioua Yesu Kristo. Katika Mathayo sura ya 20 aya yake ni ya 18 utasikia kwamba ufalme huu wa Kirumi ambao ni ufalme ambao unatumika na shetani ndio uliomuua Yesu Kristo. Kwa maana Biblia imesema ufalme wa Kirumi utawadhoofisha watakatifu, yaani utawaua mitume wa kweli. Thibitisha mwalimu wangu katika kitabu cha Mathayo sura ya 20 aya ya 18. Japo ufalme huu ulijaribu kuua Yesu wakati alipokuwa mdogo, lakini Mungu alimweka Yesu akamaliza miaka yake 33, kisha ufalme huu ukamwangamiza Masihi. Teremka chini mwalimu wangu.
Ni katika Mathayo 20 aya yake ya 18.
Twende.
Angalieni, tunapanda kwenda Yerusalemu,
Tunapanda kwenda Yerusalemu, twende.
Na mwana wa Adamu atatiwa mikononi mwa wakuu na makuhani Na waandishi, nao watamhukumu afe.
Endelea.
Kisha watampeleka kwa mataifa wapate kumdhihaki na kumpiga mijeledi na kumsulubisha, na siku ya tatu atafufuka.
Ndio hiyo. Ndio hiyo, tunasikia kwamba japo watu wanasema Wayahudi walimuua Yesu, Wayahudi hawakumuua Yesu, lakini ni wao na ufalme huu, akiwepo akina Herode na wafalme wengine ambao walikuwa katika ufalme huu wa Kirumi. Maandiko yatimia ya kwamba ufalme huu wa Kirumi utawadhoofisha na watakatifu wa kweli na utaweza kuwaua mitume. Endelea mwalimu wangu, katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura 12 aya yake ni ya kwanza, usikie ya kwamba katika ufalme huu wa Kirumi, na tutakwambia ufalme huu ni gani, usije ukasema ya kwamba wahubiri wanaongea na mafumbo. Tutakujulisha na utaniambia hivi nasema ni kweli ama nadanganya. Mwalimu wangu, ufalme huu uliwaua mitume wa kweli. Thibitisha Matendo ya Mitume 12 aya yake ni ya kwanza. Biblia inasema namna gani?
Ni katika Mitume 12 aya yake ya kwanza.
Twende.
Panapo majira yale yale,
Panapo majira yale yale,
Herode mfalme akanyosha mikono yake.
Herode alikuwa kiongozi katika ufalme wa Kirumi, Yake
kuwatendea mabaya baadhi ya watu wa kanisa.
Herode akafanya matendo mabaya baadhi ya watu wa kanisa ya kweli. Akafanya nini, mwalimu wangu? Shuka chini.
Akamuua Yakobo, ndugu yake Yohana.
Akamuua Yakobo, Yakobo alikuwa mtumishi wa kanisa ya kweli, akauawa na ufalme huu chini ya mtu anaitwa Herode. Endelea, mwalimu wangu.
Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, Akaendelea akamshika na Petro.
Akashika nani? Asanti. Kwa hivyo tunasikia kwamba ufalme wa Kirumi ukawaua akina Yakobo na ukawashika Petero. Zaidi ya hiyo, mwalimu wangu, 16 Matendo ya Mitume aya yake ni ya 19 kwa sababu ya wakati, na 20, ili usikie. Unaposikia habari ya ufalme wa huu wa Kirumi, ujue ya kwamba ufalme huu umedanganya na dunia nzima, umedanganya na Mkikuyu, japo Wakikuyu wakati mwingine wanasema ya kwamba wajanja, kwa maana ni wanabiashara, wamedanganywa kwa minajili ipi? Tutakufundisha, utasikia kwamba hii ufalme inadanganya wanadamu. Shuka chini, mwalimu wangu.
Ni katika Mitume 16 aya 19 na 20.
Twende.
Basi bwana zake walipoona kuwa tumaini la faida yao imewapotea, Wakamkamata Paulo na Sila, wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji, Wakawachukua kwa makadhi, wakasema, watu hawa wanachafua sana mji wetu.
20. Endelea. Huyu ni Paulo na Sila, ambapo watu wanaiba. Paulo na Sila waliomba milango ya gereza ikafunguka. Wakati mwingi watu hawafahamu wanaiba nini, lakini Biblia inasema namna gani? Warumi walimkamata Paulo na Sila wakaweka korokoroni, kisha wakawafanyia nini, mwalimu wangu? Shuka chini.
Wakasema, watu hawa wanachafua sana mji wetu,
Wakasema, Paulo na Sila wakaambiwa ya kwamba wanachafua sana miji ya watu wanaitwa Warumi. Shuka chini.
Nao ni Wayahudi.
Biblia imesema ya kwamba mwalimu amefundisha Wayahudi ndio watu wa Mungu, ndio watu wa kweli, na ndio maana tunaambiwa kwamba siku za zamani watu waliongea lugha moja, hakukuwa na Wakikuyu, hakukuwa na Wajaruo. Ukisoma mwalimu watusomi katika kitabu cha Mwanzo sura ya 11 ama chapter 11 utasikia ya kwamba watu waliongea lugha moja na ndiyo lugha ya Kiebrania ama lugha ya Kiyahudi. Zaidi ya hiyo, naomba uende ujisomee Zefania sura 3 aya yake ya 7 ya kwamba wanadamu wote siku ya mwisho watarudishiwa lugha ya Kiebrania, wataongea lugha ya Kiebrania. Sasa mwalimu akasema ya kwamba Wayahudi watu wa kweli, watu wa Mwenyezi Mungu, ya kwamba wakadhihakiwa. Kanisa ya kweli akina Paulo na Sila wakadhihakiwa na wakatukanwa na ufalme huu wa Kirumi. Zaidi, ili tutoke hapo mwalimu wangu, sura ya 2 aya ya 13 katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana, ili usikie ufalme huu wa Kirumi uliweza na kuangamiza hawa mitume na hawa manabii. Na zaidi ya hiyo, ukigugu utaona ya kwamba katika ufalme huu wa Kirumi, ufalme wa kudanganya danganya wanadamu umewaua takriban Wayahudi milioni 6, wale waliokuwa wa kweli, walioabudu siku, waliopumzika siku ya Sabato, waliomheshimu Mwenyezi Mungu, wakauawa na ufalme huu. Biblia inasema namna gani, mwalimu wangu?
Ni katika Ufunuo wa Yohana 2 aya yake ya 13.
Soma.
Na pajua ukaapo.
Mungu anasema napajua ukaapo, anaambia ufalme huu, napajua ukaapo, shuka chini.
Ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani,
Na hapo unakaa kuna kiti cha enzi cha Shetani. Teremka chini.
Nawe walishika sana jina langu,
Mungu anasema walishika sana jina langu,
wala hukuikana imani yangu,
wala wewe hukuikana imani yangu,
hata siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu,
hata siku ya Antipa shahidi wangu mwaminifu. Endelea.
Aliyeuawa kati yenu.
Mungu anasema Antipa shahidi wa Mungu wa kweli aliuawa kati yenu, Hapo anapokaa Shetani.
Hapo akaapo Shetani.
Ukiangalia ndani ya mtandao, uulize Google, uulize Antipa the Apostle aliuawa wapi, itakwambia kwamba aliuawa mahali kunaitwa Vatican City ama aliuawa Rome, ambapo tumeambiwa kwamba ndipo penye ile kiti kubwa ama ndipo maeneo makubwa wa ufalme huu. Na zaidi ya yote, mwalimu wangu, Danieli sura ya 7 aya yake ni 25, tuendelee kusikia kwamba japo huu ufalme uliweza kuangamiza na kuwaua mitume wa kweli na kuangamiza kanisa ya kweli, kitu gani hii ufalme ulifanya ili tuweze Ufalme huu, mwalimu wangu.
Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, Naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, Naye ataazimu kubadili majira na sheria.
Ndio hiyo. Endelea. Ndio hiyo. Huu ufalme ulipoinuka uliamua kubadilisha majira na sheria, uliamua kubadilisha maneno ya Mwenyezi Mungu. Mwalimu akakufundisha hapa, akakwambia kwamba siku ya kweli ya kuabudu ni siku ya Jumamosi, ni siku ya kweli ya Jumamosi, hiyo ndiyo siku ya kuabudu. Lakini mfalme huu katika mwaka wa 321 AD, 321 AD, ufalme huu wa Kirumi ukawadanganya wanadamu wote, ukatoa watu katika siku ya kuabudu, ndiyo siku ya Jumamosi, wakawapeleka watu siku ya Jumapili. Ndugu yangu, nakwambia maneno ya kweli, huu ufalme wa Kirumi ukiwa chini ya kanisa ukaondoa sabato ya kweli, na zaidi ya yote wanatokea wahubiri wanawaambia wanadamu namna gani? Rumi 4, Rumi 10 aya yake ya 4, wahubiri wanatokea, wahubiri, mhubiri anachukua kipaza sauti anakuambia kwamba si lazima upumzike Jumamosi. Jumamosi ilikuwa ni ya Wayahudi, na Yesu alipokuja alitoa hiyo Jumamosi, unaweza abudu siku yoyote ile, lakini Biblia maneno itimie katika Warumi 10 aya yake ni ile, mwalimu wangu, wahubiri wanasema namna gani? Twende.
Ni katika Warumi 10 aya yake ya 4.
Twende haraka haraka sana.
Kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria.
Ndio hiyo, ndio hiyo, wahubiri wanakusomea kukuambia kwamba Christ is the end of the law, ama Kristo ni mwisho wa sheria, kukuambia usipumzike Jumamosi, usipumzike siku ya kweli. Shauri Kristo ni mwisho wa sheria, lakini hawakuambii wakati Yesu alipokuja sheria gani alitoa, sheria gani ikabakia. Kitabu cha na Hesabu 28 aya yake ni ya 9, ili usikie ya kwamba ndugu yangu, wakati Yesu Kristo alikuja hakuondoa Sabato. Yesu Kristo aliondoa maneno mengine, lakini kwa sababu shetani mjanja, lakini kwa sababu shetani anataka kukudanganya usiingie uzimani, akasema ya kwamba Kristo ni mwisho wa sheria, lakini inasema namna gani? 28
Ni katika Hesabu 28 aya yake ya 9.
Twende.
Tena katika siku ya Sabato
Ndio hiyo, siku ya Sabato, siku ya kwenda kanisani. Shuka chini.
Watasongezwa wanakondoo wawili.
Wacha nikwambie ndugu yangu, siku ya Sabato zamani zile, kabla Yesu hajakuja, watu walienda kanisani na wanakondoo wawili, lakini Yesu alipokuja akaondoa hao wanakondoo. Malizia hapo mwalimu wangu, inasema namna gani?
Watasongezwa wanakondoo wawili.
Kila siku ya Sabato, kwa maana watu walikuwa na dhambi, walikuwa waende kanisani na wanakondoo wawili. Lakini angalia, siku ya leo tunaenda kanisani hatuna kondoo. Lakini ndugu yangu, Yesu alipokuja alisimama niaba ya hao wanakondoo. 1:29 kitabu cha Yohana, ili usikia kwamba wakati Yesu alikuja, Yesu hapana kuondoa Sabato. Yesu hakuondoa Sabato ya kweli, ila Yesu aliacha Sabato imesimama na akaweza kuondoa maneno mengine. Twende mwalimu wangu sasa.
Ni katika Yohana 1 aya yake ya 29.
Twende.
Siku ya pili yake, amuona Yesu anakuja kwake,
Siku ya pili yake, Yesu akaonekana anakuja kwake Yohana. Twende.
Akasema, tazama, mwana-kondoo wa Mungu
Akasema, tazama, Hebu sikia, mwanadamu anaweza itwa namna gani kondoo? Mimi nikikuita kondoo utaona nimekutukana, lakini Yohana alipokuja alisema, hebu angalia mwana kondoo wa Mungu. Endelea mwalimu wangu.
Aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
Yesu akasimama kwa niaba ya wanakondoo. Yesu akasimama on behalf of those lambs, ama hizo kondoo. Kwa hiyo Sabato ikakaa imara, ikakaa imesimama, nao wanakondoo wakaondoka. Wacha tumuulize Yesu, wacha tuulize Yesu Kristo, Yeshua Hamashia kwa Kiebrania. Shauri, kuna watu wanasema hapa Ihigaine ya kwamba ulikuja kuondoa Sabato. Je, uliondoa Yesu ama hukuondoa? Sura ya 5:17 kitabu cha Mathayo. Sasa wacha tusikie, ili ndugu yangu usije ukadanganywa na mwanadamu yoyote, hata ajapokuwa ni mhubiri mkubwa, Asije akakudanganya. Wacha tuulize Yesu mwenyewe, ulikuja kuondoa Sabato ukapea watu siku ya Jumapili, ama ukaambia Waislamu waabudu siku ya Ijumaa? Tuambie mwalimu wangu.
Katika Mathayo 5 aya yake ya 17.
Twende haraka haraka.
Msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati.
Yesu anasema msidhani ya kuwa nalikuja kutangua ama kuondoa Taurati. Endelea.
Au manabii.
Endelea.
La, sikuja kutangua.
Yesu anasema mimi sikuja kuondoa, Bali kutimiliza.
bali kutimiliza. Kwa maana amin nawaambia.
Shauri Yesu anasema mimi sikuja kuondoa Sabato ama kuondoa maneno ya Mungu, lakini anatuambia namna gani? Endelea.
Mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka.
Yesu anasema mpaka mbingu na nchi zitapoondoka. Endelea.
Yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka hata yote yatimie.
Yodi Yodi moja ama nukta, Yesu anasema haitatoka ndani ya Sabato ama ndani ya sheria ya Mwenyezi Mungu. Sasa wacha tuulize mwalimu wangu, shauri Yesu umetuambia haukuondoa Sabato, na wewe ulienda kanisani siku gani? Ile aya yake ya 31, mwalimu wangu, katika kitabu cha Luka 4:31, tusikie. Kwa maana Yesu ametuambia mimi hapana ondoa Sabato. Sasa wacha tuulize, kwa maana hapa tunaona watu wa Mungu wanapenda Mungu. Shauri tunaona hapa kuna kanisa, ukiteremka huku chini kuna kanisa, wote wanaabudu siku ya Sunday. Wacha tuulize sasa, kwa sababu Yesu ametuambia hajaondoa Sabato, tunamuuliza Yesu, wewe Yesu ulienda kanisa siku ya Sunday ama siku ya Friday ama siku ya Saturday? Shuka chini mwalimu wangu, 4:31.
Ni katika Luka 4 aya yake ya 31.
Twende.
Akashuka mpaka Kapernaumu.
Ndio huyo Yesu. Yesu akashuka mpaka Kapernaumu. Twende.
Mji wa Galilaya.
Mji wa Galilaya.
Akawa akiwafundisha siku ya Sabato.
Ati nini mwalimu wangu?
Akawa akiwafundisha siku ya Sabato.
Yesu alikuwa mwalimu mkubwa katika siku ya Sabato na ndiyo Jumamosi. Yesu hapana ingia Jumapili. Yesu hapana ingia siku ya Jumapili. Yesu aliingia kanisa Jumamosi sawasawa na wale waliokuja nyuma yake. Thibitisha mwalimu wangu, waliokuja ama kabla ya hiyo, wakati Musa alipokuwa hapa duniani alisema watu wafundishwe mambo ya Mungu siku ya Friday, siku ya Jumamosi ama siku ya Sunday. Matendo ya Mitume 15 aya yake ni ya 21. Tusikie Musa alipokuja aliwaambia watu wafundishwe lini? Kwa maana tumesikia kwamba Yesu alifundisha Jumamosi. Yesu hapana mshiriki wa Sunday. Yesu hapana siku ya Ijumaa kama Waislamu. Yesu alikuwa mshiriki mkubwa na mwalimu mkubwa kuhani katika kanisa ya Jumamosi. Soma mwalimu wangu, Matendo ya Mitume 15:21 inasema namna gani? Twende.
Ni katika Mitume 15:21 imeandikwa.
Twende.
Kwa maana tangu zamani za kale,
Kwa maana tangu zamani za kale, twende.
Musa anao watu wahubiria mambo yake.
Musa anao watu wahubiriwa maneno yake, na ndiyo Taurati ama maneno ya Mwenyezi Mungu. Endelea.
Katika kila mji, husomwa kila Sabato katika masinagogi.
Katika kila mji Tumeambiwa na mwalimu Sabato Jumamosi, na kwa hiyo Musa anasema kama kuna watu wanafundishwa maneno ya Mungu wafundishwe siku ya Jumamosi, ndiyo Sabato ya kweli na ndiyo Sabato ambayo iliyokuwekwa tangia misingi ya dunia kwekwa. Mitume waliokuja nyuma walifundisha maneno siku gani? Matendo ya Mitume 13:44. Tusikie akina Paulo walifundisha siku ya Sunday ama siku ya Friday ama siku ya Jumamosi, ili ujue tumedanganywa na ufalme huu, ufalme wa Kirumi, kwa kuondoa maneno ya Mwenyezi Mungu, kuondoa Sabato ya kweli, kuleta Sabato bandia, sijui Sunday, sijui Friday, sijui maneno maneno. Biblia inasema namna gani mwalimu wangu?
Ni katika Matendo ya Mitume 13 Imeandikwa, Hata Sabato ya pili,
44 tunasoma. Soma. Ndio hiyo, manabii wa kweli ama wale tunaita mitume wanasema, au Biblia inasema hata Sabato ya pili watu wengi, karibu mji wote
watu wengi, karibu mji wote, wakakusanyika walisikie neno la Mungu.
Kwa hiyo tunasikia kwamba Ya kweli, watu wa Mungu, ona tunadanganywa na ufalme huu, ufalme wa Kirumi, ufalme na ambao ni uko chini wa ama uko chini wa kikanisa. Hii ufalme nitakufundisha nikwambia kwamba ufalme huu ni ufalme wa kikanisa. Umedanganya watu na siku ya ibada ukawadanganya wanadamu, na ukiuliza sana, ukiuliza sana, waulize wale waliokuwa wa zamani, sijui kama kuna wamebakia wale wako na miaka 100 na zaidi, waulize kabla mzungu kuingia nchini Kenya, kabla mzungu hajahubiri maneno ya Ukristo nchini Kenya, Wakikuyu walipumzika siku ya Jumamosi. Wakikuyu japo hawako wanajua maneno mengi ya Mungu, lakini walipumzika siku ya Jumamosi, na ndio maana unasikia Wakikuyu, sijui kama mnaita hivyo huku, lakini kule kwetu Kiambu siku ya Sunday inaitwa Kiumia. Mimi kwa ufahamu wangu najua kwamba Kiumia Mũgĩkũyũ nĩ kũmia aumagia mbũri na ng'ombe akarĩithie. Shauli alipumzika Jumamosi. Ndugu yangu, usije ukadanganyika. Sabato ya kweli Jumamosi, na hakuna mtume ndani ya Biblia mzima ambaye alienda Sunday. Hakuna mtume ambaye aliingia siku ya Ijumaa. Kitabu cha Korani ya Waislamu, tunawapenda sana ndugu zetu katika hali ya kuzaliwa. Ukisoma katika kitabu chao sura ya 7 aya ya 163 inasema vizuri ya kwamba sabato ya kweli Jumamosi. Japo wao wanasoma hivyo, lakini kwa maana wanadanganywa na ufalme huu, wanapumzika Ijumaa, wanapumzika Ijumaa. Ndugu yangu, ni vizuri usije ukadanganyika. Sasa mwalimu wangu, turudi katika mada kuu, sura ya 7 urudi 25, tusikie kitu ingine shetani kadanganya. Twende kwa haraka haraka kwa sababu ya wakati, ili tusiharibu sheria. Inasema namna gani mwalimu wangu? Sasa tuko na takriban dakika 10.
Danieli 7:25.
Twende sasa.
Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu.
Ah, mwalimu, huyo tutaguza siku ya kesho kama tutapata nafasi.
Naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu.
Shuka chini.
Naye ataazimu kubadili majira na sheria.
Hiyo sasa mwalimu, lazima tuguze tukimalizia malizia. Mungu anasema ufalme huu utabadilisha, ufalme huu wa Kirumi utabadilisha maneno ya Mungu kwa minajili gani? Timotheo wa kwanza 3 aya yake ya 14. Haraka haraka mwalimu, kwa sababu hatuna wakati, tufanye upasuaji kidogo. Ufalme huu ambao tumesikia ni kanisa ya Kirumi. Kanisa ya Kirumi itaharibu maneno ya Mwenyezi Mungu kwa minajili ipi? Katika kitabu cha Timotheo sura ya 3 aya ya 14, mwalimu wangu, twende haraka haraka sasa na kuandikia.
Ni katika Timotheo wa kwanza 3:14.
Twende.
Na kuandikia hayo nikitaraji kuja kwako hivi karibu, lakini nikikawia, upate kujua jinsi wapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu.
Twende. Kwa hiyo Mungu anapatia na taratibu ya kanisa ya Mungu. Japo unasikia sisi tunasema ya kwamba kanisa hii inaitwa Church of God Seventh Day. Usiseme ama uulize, kwa sababu nyinyi mnasema nyinyi kanisa ya Mungu, kwani zingine za shetani. Hatusemi zingine ni za shetani, lakini yetu ama kanisa ambayo iko ndani ya Biblia ni Church of God Seventh Day. Nionyeshe yako ndani ya Biblia, hakuna. Lakini tumedanganywa na ufalme huu, tukaletewa kanisa mingi. Mtu mwingine akasema kanisa mingi kama mikate, lakini nataka kuambia namna gani? Katika kanisa ya Mungu, Mungu amepeana taratibu katika kanisa yake. Twende haraka haraka, mwalimu wangu. Timotheo wa kwanza sura ya 3 aya yake ya kwanza, Biblia inasema namna gani? Katika kanisa ya kweli, kanisa ya Biblia, Mungu anasema namna gani kuhusu? Twende mwalimu wangu.
Timotheo wa kwanza 3 imeandikwa,
Tukienda sasa mkono wa paka mwalimu, ni neno la kuaminiwa.
ni neno la kuaminiwa, Mtu akitaka kazi ya askofu,
Mtu akitaka kazi ya bishopu ama kazi ya Mungu, mwalimu wangu taratibia, tunaambiwa mtu akitaka kazi ya pasta ama kazi ya bishopu, huyo mtu anatamani kazi njema sana.
njema.
Shuka chini mwalimu wangu.
Basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika,
Bishop ama pasta asikuwe mtu wa maskando skandos, asikuwe kila siku televisheni amepatwa sijui na bibi ya fulani katika lodging, sijui amenyang'anya watu pesa na ni bishop. Biblia imekataa, imesema bishopu ama pasta asikuwe mtu wa maskando skandos. Sasa mwalimu wangu, shuka chini hapo, najua kuna maneno.
Mume wa mke mmoja.
Soma kitu imeandikwa.
Mwalimu, Timotheo wa kwanza 3
Soma.
Laumika,
mtu ambaye si maskando skando,
mume wa mke mmoja.
Kwa hivyo tunaambiwa ya kwamba mtu anataka kazi ya askofu ama kazi ya bishopu, lazima akuwe ni mwanaume, na huyo mwanaume akuwe ni mke, akuwe na mke mmoja. Lakini ufalme huu wa Kirumi ukadanganya watu, ukawaambia watu what man can do a woman can do better. Ukawaambia watu ya kwamba pia mwanamke anaweza kuwa bishop, mwanamke anaweza kuwa pasta, lakini Biblia imesema mtu anatamani kazi ya pasta ama kazi ya bishofu akuwe ni mwanaume na akuwe na bibi na watoto. Ufalme huu ukawaambia watu kitu gani kingine? Mwalimu wangu, Timotheo wa kwanza, angalia wa kwanza sura ya 4 aya yake ni ya kwanza na ya pili. Ufalme huu ukawaambia watu what man can do a woman can do better. Ukaja ukalalisha ukasema pia mwanamke anaweza kuwa pasta, anaweza kuwa bishop, anaweza kuwa sijui nani reverend, lakini Biblia imesema hii heshima yote Mwenyezi Mungu amepatia mwanaume. Shuka chini mwalimu wangu.
Timotheo wa kwanza 4 aya ya kwanza na ya pili.
Wakiwazuia watu wasioe, mwalimu wangu, twende.
Basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho.
Hebu angalia ya pili
hapo hapo mwalimu.
Twende basi.
Wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo.
Shuka chini.
Na mafundisho ya mashetani.
Endelea.
Kwa unafiki wa watu wasemao uongo.
Endelea.
Wakichomwa moto dhamiri zao wenyewe.
Ndio hiyo.
Wakiwazuia watu wasioe.
Sikiza, katika kanisa hii ama katika ufalme huu unawaambia watumishi wao ya kwamba wasioe, wakuwe ni wachungaji lakini hawana mabibi. Lakini Biblia imesema yule mtu anatamani kazi ya bishop na kazi ya askofu akuwe ni mwanaume na ako na bibi na ako na watoto. Kwa nini Mungu aseme hivyo? Kwa sababu mshirika akikuwa na shida na bibi na watoto, ataenda amkute mchungaji, amwambie mchungaji, mimi bibi yangu na watoto wanasumbua, nifanye nini? Kwa sababu bishop ako na bibi na ako na watoto, atamshauri amwambie, mimi bibi yangu alikuwa amebehave hivi na watoto, na hii si jambo ngumu, fanya hivi. Lakini katika kanisa hii, kanisa ya Kirumi ambayo imedanganya na kuharibu dunia yote, ikawaambia watumishi wake wasioe. Na mimi nashangaa wanaambia wasioe, ila wanaitwa mababa, fathers. Mimi nashangaa ni baba wa kina nani? Lakini sasa Biblia inasema ya kwamba mtu anatamani kazi ya bishop, anatamani kazi njema, akuwe mwanaume na akuwe na bibi, akuwe na watoto. Ndugu yangu, wacha tukufundishe, tukwambie ya kwamba siku hizi wanawake wamechukua heshima ya wanaume, wanawake wamechukua heshima ya wanaume. Kwa minajili gani? Unapata mwanamke ako na kanisa yake na ndani ya hiyo kanisa kuna wanaume. Mimi wacha niulize siku ya leo, tuseme kwa mfano, mimi mtoto wangu agojeke saa 7 ya usiku na bibi yako ndiye mchungaji wako, nimpigie saa 7 ya usiku nimwambie, Pastor Lilian, mtoto wangu ni mgonjwa, si ukuje kwangu saa 7 ya usiku uniombee. Wewe ukiwa mwanaume unaweza ruhusu bibi yako akuje niombee saa 7 ya usiku? Hiyo ni swali ndugu yangu. Wacha sasa niulize, sasa uko na kanisa na wewe ni mwanamke, wewe ni pastor ama bishop, uko na kanisa yako, sema wewe ni msichana hujaoleka, sema kanisa kama hii, sema kanisa hii ni yako. Wakati utaoleka uweke Kisumu, kanisa utaachia nani? Wakati mwanamke anapata mimba na anapata mtoto, anapata rivu ya miezi sijui 3. Wakati huo wa miezi 3, je, wewe mchungaji uko na kanisa yako, wewe ni mwanamke, hiyo kanisa umeachia nani? Mungu akasema hiyo ni haramu. Wanaume wamepewa heshima. Angalieni kuanzia kitabu cha Bereshit ama kitabu cha Mwanzo hadi kitabu cha Ufunuo, hakuna mwanamke alikuwa mchungaji, hakuna mwanamke alikuwa bishopu. Lakini ufalme huu ukadanganya, ukadanganya watu, ukawadanganya, ukawaambia akina Pastor Lilian, sijui akina Pastor Grace. Hiyo sio maneno ya kitabu, hiyo sio maneno ya Biblia. Lakini hebu angalia, wanaume wamekunywa pombe, hiyo heshima yao imechukuliwa na wanawake. Wanaume vijana wadogo wamekataa kazi, wamewekwa na wanawake. Hebu angalia sasa, Watoto vijana, kijana anasoma university hataki kazi, kwa maana amekosa ile kazi anatamani, anaenda anatafuta sugar mami anamuweka. Lakini Biblia inasema mwanaume akuwe ni kiongozi, na ndio maana boma mingi zimeharibika. Shauri wanaume wamekataa kazi zao. Thibitisha mwalimu wangu, sura ya 3 aya 17 na 18, kitabu cha Mwanzo, usikie mwanaume amewekwa akiwa kichwa, mwanaume amewekwa akiwa kiongozi, lakini shauri wanaume wamekunywa pombe, hawataki majukumu. Vijana wamekataa kazi, wamewekwa na wanawake, na ndio maana hii mambo yote imeweza kuharibika, ikiharibiwa na ufalme wa Kirumi, ufalme ambao ni ndani yake kuna shetani. Sasa soma hiyo mwalimu wangu, sasa tukiendelea kutamatisha.
Mwanzo 3 aya yake ya 16.
Twende twende.
Akamwambia mwanamke,
ndio hiyo, mwanamke anaambiwa na Mwenyezi Mungu, twende.
Hakika nitakuzidishia uchungu wako.
Endelea.
Na kuzaa kwako. Kwa utungu utazaa watoto.
Twende dakika mbili mwalimu wangu.
Na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala.
Ndio hiyo, mwanaume alifaa tawale bibi yake, lakini wanaume siku hizi wametawaliwa na wanawake, na ndio maana Biblia ni ya haki ya kwamba wanaume wamekataa majukumu, wamekaliwa. Thibitisha mwalimu wangu, sisi kanisa ya Mungu hatukudanganyi danganyi, tunakusomea Biblia. Usidanganywe na wahubiri wanaokuambia Biblia msitu. Biblia hapana msitu. Biblia ni maneno ya Mungu. Thibitisha sasa mwalimu wangu. Shauri wanawake ama wanaume wamekataa majukumu, wamekaliwa na wanaume ama wanaume wamekaliwa na wanawake, na dunia inaharibika. Isaya sura ya 3 aya 12, mwalimu, tukimalizia malizia inasema namna gani? Twende haraka haraka.
Katika Isaya 3 aya yake ya 12 imeandikwa, Katika habari za watu wangu,
twende. Mungu anasema katika habari za watu wangu. Endelea.
Watoto ndio wanaowaonea.
Hiyo ni maneno ya kweli. Watoto wanaonea wanaume. Sikiza, mtoto anasomeshwa na mzazi, anaenda chuo kikuu, anaenda university. Shauri yeye ni sasa amepata pesa, anakuja anachukua mama kutoka kijijini, anampeleka mjini. Mama anaenda mjini, baba anaachwa kijijini, baba anaonewa na watoto. Endelea mwalimu wangu. Katika habari ya watu Endelea kumalizia malizia.
wangu, mwalimu. Katika habari za watu wangu, watoto ndio wanaowaonea, na wanawake ndio wanaowatawala.
watoto ndio wanaoonea, na wanawake, Ndio hiyo, dunia imeharibika kwa maana wanawake wametawala wanaume, na Biblia inasema mwanaume ndiyo kiongozi, mwanaume aongoze na familia yake. Ndugu yangu, tunapoongea hivi, wanawake wanasema kwani hawa wahubiri hawapendi akina mama? Kwani hawana mabibi? Na kwani hawana wazazi? Hapana, sisi hatuchukii wanawake, ila sisi tunafundisha kweli. Tutakufundisha usikie kazi ya wanawake kanisani ni gani, kwa maana kuna mtu atakimbia kunitolea ya kwamba Roho Mtakatifu alimwagwa na sasa wanawake pia wanaweza kuwa viongozi. Lakini nataka tukwambie namna gani mwalimu, tumalize na hii andiko. Timotheo wa kwanza sura ya 2 aya yake ni ya 8. Usikie ya kwamba unapoenda katika harusi ama katika mazishi ama matanga mashakaya, unasikia kwamba ninawacho kuno kotoho ithirie saito nĩ inyuĩ mũrugire. We sikia jinsi Biblia inasema. Timotheo wa kwanza sura ya 2 aya yake ya 8, mwalimu wangu, inasema namna gani?
Timotheo wa kwanza 2 aya yake ya 8.
Twende.
Basi nataka wanaume wasalishe kila mahali.
Biblia inasema kwa Kiswahili safi na Kiswahili si ngumu, nataka wanaume waombeshe kila mahali. Lakini mwanaume, shauri umefanya dhambi, ukienda kwako unaambia we nyina wacho kuna hoithirie irio ici kana tũrĩita we. Biblia inasema mwanaume aombeshe kila mahali. Endelea mwalimu wangu.
Acha niwasomea Kikuyu mwalimu asikie vizuri.
Soma soma soma.
Timotheo wa mbere 2 mweri ũcio wa 8.
Twende tukimalizia malizia.
Tondũ wa ũguo rĩ, ngwenda atĩ kũndũ guothe arũme mahoithagie arĩo.
Tondũ wa ũguo rĩ, nginya Mathiko-inĩ mwalimu, nginya mathiko-inĩ.
Ngwenda atĩ kũndũ guothe arũme mahoithagie arĩo.
Ngai mwathani, koguo nginya macakaya, nginya ũhiki, arũme mahoithagie marĩo. Kwa nini Mungu anasema hivyo? Sasa soma 11 mwalimu wangu.
Aya yake ya 11.
Mungu anatoa sababu kwa nini anasema wanaume waombeshe kila mahali. Twende.
Mwanamke na ajifunze katika utulivu.
Biblia inasema mwanamke ajifundishe.
Utulivu, atulie, afundishwe. Endelea mwalimu wangu. Siumpi.
Aya 12. Simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha.
Mwanamke hajapewa ruhusa kanisani kufundisha wanaume.
Wala kumtawala mwanaume.
Wala kutawala mwanaume.
Bali awe katika utulivu.
Lakini ukienda katika kanisa hii ama kanisa nyingine unapata kwamba kuna Pastor Rusi, kuna evangelist sijui nani, anawaambia simameni, ketini, leteni sadaka, sijui fanyeni nini. Hiyo sio taratibu ya Mungu, taratibu ya kanisa ya Kirumi ambayo tutakutangazia siku ya kesho, kwa maana hii ni utangulizi, dakika ni kidogo. Hii tumetaja hata haijafika robo, haijafika kwata, kwa maana maneno ni mengi ambao ufalme huu umeweza kubadilisha. Mwalimu wangu, tukimalizia malizia 14:34 kitabu cha Wakorintho wa kwanza, ili usikie mwanamke anaambiwa kanisani akae chini, atulie, asikize, asifundishe mwanaume. Tunapata ati ako na sermon. Hapana, hiyo sio kweli na hiyo sio Biblia. Hiyo ni maneno ya ufalme wa Kirumi, ufalme ambao unatumiwa na shetani, kanisa ya Kirumi, kanisa nakwambia kwamba kanisa ya kipapa. Soma mwalimu wangu, inasema namna gani?
Katika Wakorintho wa kwanza 34 imeandikwa, Wanawake na wanyamaze katika kanisa.
14:34. Soma twende sasa. Mwalimu, unasoma wapi?
Wakorintho wa kwanza 14 34 aya.
Hiyo ni Biblia ya Wasabato.
La hasha, la hasha mwalimu.
Hii Biblia tumenunua huku kwa duka tu kama jinsi mmenunua. Sasa soma vizuri na usome hiyo ya Kikuyu sasa.
Wanawake na wanyamaze katika kanisa.
Wanawake wanaambiwa wanyamaze kanisani. Kwa maana
hawana ruhusa kunena.
Kwa maana wanawake hawana ruhusa kunena kanisani, bali wakae watiifu
bali watii, kama vile inenavyo Torati nayo.
Kama vile navyo Taurati inasema. Wacha nikuulize, Yesu alipokuja alichagua wanafunzi wangapi mwalimu wangu? 12.
12 mwalimu.
Kulikuwa na mwanamke hapo?
La hasha.
Musa alichagua mtumishi Aruni. Aruni alikuwa mwanaume, Musa alikuwa na dadake, ila hakumchagua kwa maana alijua uongozi wa kanisa ni wa wanaume. Tumalizie malizie mwalimu wangu, soma sasa na Kikuyu.
Akorintho ni wa mbere 14 mweri ũcio wa 34.
Twende sasa ujumbe.
Atumia rĩ, marĩ ciũngano-inĩ cia kanitha,
Atumia rĩ, taiguei andũ a Ngai, marĩ ciũngano-inĩ cia kanitha, no mekiragĩre,
no mekiragĩre, amu gũtingĩheanwo rũtha maragie.
Atumia matingĩheo rũtha kanitha maragie.
Wega no maikarage marĩ a gwathwo,
Wega no maikarage marĩ a gwathwo,
o ta ũrĩa watho o naguo ũtuĩte.
O ta ũrĩa naguo watho ũtuĩte. Asanti sana. Lakini kuna mtu atakuja aniambie, mhubiri unatudanganya danganya, kwa maana Joeli 2:28 inasema Roho Mtakatifu aliteremka na kila mtu anaweza kuwa pasta. Mwanamke atigitama nĩgĩatũkire no akore mũtongoria. Wacha tukufundishe mtu wa Mungu. 2:28 mwalimu wangu, tukimalizia malizia inasema namna gani? Nasoma andiko moja tufunge. Biblia inasema namna gani? Yoeli 2:28. Shauri, kuna mtu atakwambia Roho Mtakatifu alimwagwa na akaweza, kila mtu anaweza kuwa kiongozi. Soma tukimalizia malizia mwalimu. Inasema namna gani?
Katika Yoeli 2 28 imeandikwa mwalimu.
2:28 mwalimu wangu, tupe ujumbe. Hatuna wakati mwalimu wangu, Twende.
Imeandikwa. Hata itakuwa baada ya hayo, ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili,
Hata itakuwa baada ya hayo, Mungu ati atateremsha roho ya wote wenye mwili. Endelea.
Na wana wenu waume kwa wake,
Watoto wetu waume. Ndio hiyo sasa, mtu atakwambia roho ilimwagwa kwa waume na wake. Kwa hiyo mwanamke anaweza kuwa kiongozi wa kanisa, lakini Biblia haikuwa inamaanisha hivyo ndugu yangu. Biblia ilimaanisha ya kwamba kazi ya utumishi iliheshimika kwa wanaume, wanaume wakapewa waongoze, lakini ufalme huu wa kipapa, ufalme wa Kirumi ambao tutakujulisha siku ya kesho, huu ufalme umedanganya dunia yote, umewadanganya na Wachina, ukawadanganya Wajaruo, ukawadanganya dunia yote, ukawadanganya watu wajanja na watu ambao hawajasoma. Ndugu yangu, hiyo tumefanya upasuaji kidogo tu, ila siku ya kesho tutakuja mapema tukwambie kazi ya wanawake kanisani ni gani.
Wanawake hivi wanaambiwa Roho Mtakatifu amemwagwa, wanafaa kufanya kazi gani? Mwingine atakimbia akwambie Debora alikuwa wakati. Tutakufundisha ndugu yangu taratibu, ujue maneno ya kweli, maneno ya haki. Ndugu yangu, shauri tunawaambia maneno haya ni kwa sababu Jehanam iko. Jehanam, moto wa milele upo, na moto mtu atarushwa motoni sio kukula chips. Yule mtu atarushwa motoni sio kula chips, lakini ni kuangamizwa na moto wa Jehanam. Na ndiyo maana tumekuja kukwambia kwamba nakuja kufundisha maneno ya kweli, maneno ya Biblia, uachane na ufalme wa nne, ufalme wa Kirumi ambao tumeambiwa unawaambia viongozi wao wa kanisa wasioe, lakini Biblia imesema kiongozi wa kanisa akuwe na bibi na watoto. Ndugu yangu, usije ukadanganyika na kufundisha maneno ya kweli ili hii kweli ikufikie. Mimi naitwa Wainaina Mukabi na mimi nimeokoka, mimi ni mhubiri. Tumefanya kautangulizi kidogo. Siku ya kesho tutakuja mapema ili tuweze kuendelea kupashana maneno haya ya kweli na maneno ya haki. Hatujakuja hapa ili kukunyoshea kidole. Hatujakuja hapa kukuonyesha kwamba sisi tunajua sana, lakini tumekuja hapa kukuambia kweli, ujue hiyo kweli, hiyo kweli ikusete huru. Ndugu yangu, hatujakuja hapa pia ili kukukejeli ama kukushutumu wewe ama kukuambia kwamba hujui. Tumekuja hapa ili upate uzima, uzima wa milele. Mwenyezi Mungu awabariki, awatende mema na yaliyo ya haki. Mkuwe na usiku mwanana. Asanteni sana.